Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na washukuruni wote kwa kuja, pamoja na kwamba taarifa ya mkutano huu ilikuwa fupi kidogo, lakini naona mmekuja kwa wingi wa kutosha, wingi wa kuridhisha. Nimewaiteni leo ili tuzungumze habari za watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana. Niliwahi kuulizwa kama hawa watu nawafahamu na kama itatokea wakajulikana, na nilijibu swali hilo kwamba mimi naamini watajulikana. Watajulikana. Sasa wameanza kujulikana. Wameanza kujulikana. Na nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje lile tukio baya, tukio ambalo kwa ushahidi uliotolewa kwenye mahakama ya Uingereza limeitwa ni tukio la kigaidi, an act of political assassination and terrorism. Ndivyo ushahidi uliotolewa London ulivyoliita. Sasa kabla sijalizungumzia hilo, nataka ni warudishe nyuma kidogo ili tupate kuelewa hii habari iliyochapishwa jana na gazeti la Guardian la Uingereza na umuhimu wake na ukubwa wake. Ni muhimu ukafahamu kwa nini hii taarifa ni taarifa kubwa na ni kubwa kwa nini. Wote mnafahamu kwamba mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 lilitokea tukio baya sana katika historia ya nchi yetu. Tukio la kushambuliwa mbunge na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katikati ya vikao vya bunge, akiwa kwenye maeneo ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali, ambayo kwa kawaida yake huwa yanalindwa masaa 24, yanalindwa usiku na mchana. Hilo shambulio, jaribio la mauaji lilifanyika mchana mchana katikati ya majengo ya serikali wanayokaa mawaziri, mkuu wa bunge, naibu spika Tulia Ackson wakati huo alikuwa anaishi mle, Waziri Harrison Mwakyembe alikuwa anakaa mle, waziri wa madini na nishati ndio tulikuwa mimi nakaa juu, yeye anakaa chini, yule ndugu yake Magufuli alikuwa anaitwa nani? Kalemani na kadhalika. Kwa katika majengo ambayo yana ulinzi na wanakaa wakubwa. Eneo hilo lilikuwa sio tu lina ulinzi masaa 24, lilikuwa vile vile na kamera za CCTV. Kwenye hilo jengo nililokuwa nakaa lilikuwa na kamera za CCTV. Na kama mtakumbuka, siku 5 baada ya shambulio hilo, aliyekuwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma alikuwa anaitwa Moroto sijui, alitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba polisi walikuwa wamepata footage, wamepata zile picha za hiyo CCTV kamera iliyokuwa inatazama ile parking lot ambako nilishambuliwa. Mkisoma magazeti ya tarehe 12 Septemba mtaona RPC Moroto alithibitisha kwamba wamepata hiyo CCTV footage. Sasa pamoja na ulinzi wote huo, mtakumbuka kitu ambacho tumekisema na mimi nimekisema miaka yote. Nilishambuliwa kwa sababu siku hiyo ulinzi uliondolewa. Walinzi wote waliondolewa katika eneo lile. Kwa hiyo lindo lilikuwa, geti ilikuwa wazi na lindo lilikuwa jeupe. Hakukuwa na mlinzi yeyote. Walinzi ambao huwa wapo usiku na mchana siku hawakuwepo. Mnafahamu ndugu zangu, kuanzia siku hiyo na miaka yote mpaka leo, serikali iwe ni serikali ya Magufuli wakati ule au serikali ya huyu mama sasa hivi, siku zote imesema kwamba hao watu walionishambulia katikati ya majengo ya serikali, makazi ya viongozi, ni watu wasiojulikana. Mnafahamu kwamba serikali wakati ule, sasa hivi wala hawajidai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza nitakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka, na nitakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili, lakini kuitwa na polisi kama sehemu ya uchunguzi kwenda kusema niliona nini, hata hilo hawajawahi kufanya. Mimi naamini hawajawahi kufungua hata jalada, hawajawahi kufungua hata jalada.
Watu walionipeleka hospitali hakuwa dereva wangu peke yake, na dereva wangu anasema yuko Ubelgiji amekimbia. Lakini walionipeleka hospitali walikuwa ni pamoja na mtumishi wangu wa nyumbani ambaye yuko Dodoma mpaka kesho kutwa, na mfanyakazi wa bunge aliyekuwa anafanya kazi kwenye makazi ya naibu spika Tulia Ackson. In fact yeye ndiye aliyenipeleka kwenye gari yake hospitali, na wao hawajai kuhojiwa, hata kuhojiwa. Kwa hakuna jalada, hakuna hata jalada. Mtakumbuka kwamba tangu tukio hilo lilipotokea mpaka leo, mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, ili vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.